Ya, ilikuwa kama takriban dakika 10 za mwanzo baada ya kutoka half time. Kuna maelekezo tuliwapa kama wachezaji hawakuyafuata kiuadilifu zaidi, tukaruzi kidogo, wakapata nafasi za kuweza kupenya na kuweza kufunga magoli mawili ya haraka haraka. Then baadaye tukawa tunakumbusha kumbusha, wakarudi. Baada ya kuwa wamerudi, wamecheza vizuri mpaka dakika 90 zimekwisha. Yote kwa yote tumefungwa na timu bora. Kwanza ukiangalia asilimia kubwa ya vijana tulionao wengi wengi, kuna vijana kama watatu wako darasa la sita hapa. Wako darasa la sita, akiwemo kwenye ma central back watatu, yule alikuwa anatumia kushoto kwa kushoto, yuko darasa la sita. Kuna mtoto nimemuingiza kipindi cha pili, yuko darasa la sita. Eh? Kuna mtoto mwingine alikuwa anacheza juu, yuko darasa la sita. Kwa hiyo bado sisi tunaendelea kutengeneza. Baada ya miaka 2 3 tutaanza kufikiria sasa namna ya kuweza kupambania ubingwa, kwa sababu bado tunatengeneza timu ambayo itakuja kuwa strong kwenye ushindani.
Ukitazama zone mbili za, naweza kusema zone ya ulinzi, zone ya kiungo ilikuwa na nguvu kiasi compared to zone yako ya ushambuliaji. Mara nyingi sana mipira ilikuwa inaishia katika miguu ya mabeki ya JKT. What's wrong? Yani mpaka unakuta kwamba washambuliaji wako wote wanashindwa kufanya movement ambayo inaweza ikazaa bao.
Ya, ni uchanga wa wachezaji ndio nao, kwa sababu ukija kuangalia mazoezini namna wanachokifanya utasema yes, una striker better kabisa ambaye anaweza kufanya chochote. Then yale unayofanya kwenye mazoezi ukija kwenye kucompare kwenye mechi yanakuja tofauti. Kwa hiyo kwa sababu bado tunaendelea kukuza vipaji, tunaendelea kuwaelimisha, hatimaye baadaye watakuja kuwa better kama tulivyowaibua wakina Aisha Masaka, Aisha Juma, watakuwa better, wakina Inikia Kasonga, wote tumeanza nao hivyo, lakini baadaye wakaja kuwa wachezaji wakubwa, na tuna imani hawa watakuja kuwa wachezaji wakubwa.
Asante sana mwalimu.
Asante.